Una ushahidi gani kwamba hawa watu wa Linda Mwananchi wanapewa pesa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Anasema hata yeye alisoma kwa gazeti. Shenzi sana huyu mtu. Unajua, hata kama angekuwa mtu intelligent kidogo, angesema nilipewa intelligence reports ya kwamba Sifuna alikutana na Uhuru nyuma ya tent pale, akamdunga mita 1 ama 2 ama 3. Unatuambia gazeti, na at the very same time ile headline ya gazeti ndio anachukia kabisa. Wakati ile headline ya gazeti ilituambia SHA imepoteza bilioni 10, si alisema ni ukora? Si alisema ni uongo? Wakati headline za gazeti zinatuambia ya kwamba pesa zinaibiwa ndani ya serikali yake, anasema hiyo ni porojo, anasema hiyo ni fake news. Lakini hii moja hii, hii moja hii, ati ndiye anasema ni ukweli, ati nilisoma gazeti ati Sundays. Bwana boss, kwako serious tu kidogo, tusonge mbele. Nimeulizwa swali hapa kuhusu nominations za chama, na I have been SG of a large political party. There is usually very, very many interests to balance when we're doing party primaries and nominations. Now, you see, as political parties, the primary objective is to win elections. Win elections. Now, niliwaambia hapa, tunajuananga. Tunajua, you can tell a winning horse. Unasema huyu ako na ile at least what it takes, na tukimboost kidogo na tiko ya chama, huyu mtu anaweza shinda. Unaona? So if the intention of a political party is to win seats, it cannot give a ticket to the wrong person, to the weak person. Haiwezekani. And politics has many dynamics. What I want to assure you, one of the things we did in 2022 when I was SG, we said we will make data-driven decisions. Now, people don't trust data because we are Kenyans. Ukileta pollster mmoja wanasema huyo ni wa Sifuna. Ukileta huyu mwingine wanasema mimi niko na yangu. I remember when we were doing some of those by-elections, there was a ward in, it must have been Kilifi ward. Eh? So, si kila aspirant anajua Sifuna anafanya poll. Na haamini hiyo poll ya Sifuna. So anafanya yake. Kila mtu anafanya yake. Na of course ukifanya yako inaonyesha nani yako juu? Wewe. One of the things you must not do is to lie to yourselves. Allow data to lead you. Usijidanganye. Put credible pollsters to tell you what your situation is. Because at the end of the day, you can lie to everyone, but you can't lie to yourself. So, tumewaita, si tumemaliza poll yetu. Tumewaita, tumewambia kujeni, walikuwa watatu. Nikamwambia, my science is showing you uko na 30%, huyu jamaa mwingine ako na 15, wewe uko na 10. Ah, Sifuna, hiyo yako ni gushi bana. Ah, siwezi kubali, wacha kuonyesha yangu hii imetoka.
Take care of yourself.
It shouldn't be like that. And this is why we are saying we need to change our country. We need to change our country. We have seen mature democracies where people can disagree, but nobody gets hurt. And that is the sort of democracy we want to build in this country. So, kwa sababu niliwaambia kuna mambo lazima niseme, ndio hizi nimeandika hapa. Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing Hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Tunasema tu William Ruto one term. William Ruto one term. Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom? Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa ajenda yetu. Ni yeye ndio mslow. Yeye ndiye amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person With a PhD but he's slow. Hajashika, bado anakaa akituuliza, "Oh, ajenda yenu ni gani?" Nyinyi vijana mmeona nilikuwa nimewaambia inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatama kukitafuta kazi, alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Waanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako, na wamechukua mabarua wamepatia MPs, na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, Wakenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow, haelewi. Yeye anakuja hapa Nairobi, anapiga sherehe, anaweka pale KICC kama hii. Kipindi ameita watu hapa ati amebeba mtoto aseme ati SHA ilimlipia. Mimi najua wakati William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya, alituambia tukipitisha zile sheria tatu ambazo alikuwa ameleta pale bunge, matibabu itakuwa bure, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa ya hospitali zitaisha. Nilimwambia juzi kwa sababu alikuwanga mhubiri, mchungaji. Tunataka ashike Biblia na asituambie mambo mingi ati sijui watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA, sijui hospitali ngapi zimeandikisha kwa SHA. Ashike Biblia aseme harambee za kuchangisha watu kwenda hospitali zimeisha. Hapo tutajua SHA inafanya kazi. Anataka tukue kama yeye, anataka tuuzie Wakenya uongo. Sisi wengine wetu bwana, tumelelewa na kina mama ambaye angekupata hata kama unalamba sukari unapigwa kofi ingine unaanguka huko chini. I will not lie to Kenyans to get in office. In fact, what William Ruto did in 2022 is obtaining power by false pretenses. It's an offense for which he should be jailed. Eh? Yeye alikuja akaambia vijana ati atakuja na Hustler Fund na itakuwa grant, ati mtakuwa mnapewa pesa bure ya kuinua biashara zenu. Uongo wa wazi. Alifika pale amegeuza Hustler Fund imekuwa loan, ati lazima ulipe. Akaita kina mama hapa walikuwa wana dance kwa stage kama hii, ati wanakuja kusign women charter kwa serikali yake, watapewa 50% ya zile viti ziko pale. Aliwapatia. Uongo wa wazi, uongo wa wazi. Mpaka saa hii mahakama zetu zimesema hiyo baraza lake la mawaziri inafaa ivunjiliwe mbali because it's unconstitutional, kwa sababu akina mama hawako pale. Sasa yeye anafikiria ati pia mimi Sifuna anakaa akituitisha ati plan yetu. Hiyo uongo yenye ulikuwa unaita plan, hiyo uongo ndio ulikuwa unaita plan, ndio imetuingiza kwa hii shimo. Sisi tunakuambia one term, term ni moja.